Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana leo kwa jambo fupi lakini muhimu kwa nchi yetu. Wote mtakumbuka juma lililopita kuna taarifa zilienezwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye baadhi ya magazeti zilichapishwa zikieleza kwamba kuna vijana wetu wa JKT 147 wameambukizwa virusi vya ukimwi. Sasa halikuwa jambo dogo kwa sababu linawahusu kundi muhimu kwenye nchi yetu ambayo inaandaliwa kujenga taifa letu, inaandaliwa kulinda nchi yetu, na leo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi juu ya jambo lile ambalo limezua taharuki, tukitaka wananchi wasiwe na taharuki. Sasa naomba nimkaribishe kiongozi Brigadier General Hassan Mabena kutoka JKT, atawaambia yeye ni nani, lakini awaeleze hasa kilichopo ni nini na mfikishe taarifa hizo kwa Watanzania ili tuondoe taharuki ambayo imeenea kwa wananchi kuhusiana na chapisho lile la kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya magazeti. Brigadier General, karibu sana uzungumze na waandishi wa habari. Hawa ndio majembe yetu ambayo yanahakikisha Watanzania wakipewa upotoshaji wowote basi wanapata taarifa sahihi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa salama kabisa. Kwa majina naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashidi Mabena, mkuu wa tawi la utawala ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ambavyo ametoka kusema hapa ndugu yetu Grayson Msigwa, kufuatia habari ambayo juzi iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii ambayo ilileta taharuki kubwa sana kwa Watanzania. Sasa nimesimama hapa ili kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na taharuki hiyo ambayo imetokea. Jeshi la Kujenga Taifa limesikitishwa sana na habari ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa iliyoripotiwa ya idadi 147 kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuambatanishwa na picha ya vijana wengine wanaohudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa makambini. Jeshi la Kujenga Taifa linaamini kuwa kitendo hicho ni cha udhalilishaji wa utu wa mwanadamu na kutumia picha za vijana wasiohusika katika habari hiyo iliyoripotiwa bungeni tarehe 3 Februari mwaka 2023 ni cha ukosefu wa maadili ya uandishi wa habari na kwamba uhuru wa vyombo vya habari haukutumika ipasavyo. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kutoa ufafanuzi kuwa mafunzo ya vijana wa kundi la lazima waliohitimu elimu ya kidato cha sita, yaani compulsory, huendeshwa kwa kipindi cha miezi mitatu. Lakini kabla ya kuanza mafunzo hayo, vijana huitwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kujiunga na mafunzo hayo, na mara baada ya kufika makambini hufanyiwa usahili wa nyaraka zao pamoja na vipimo vya afya ili kufahamu utimamu wa mwili, yaani physical fitness. Vijana ambao majibu ya vipimo vyao huwa na changamoto za kiafya hufanya mafunzo yao chini ya uangalizi maalum, chini ya wakufunzi maalum ili kuhakikisha wanamaliza mafunzo yao salama. Mara baada ya kupimwa na kubainika kwamba wana changamoto mbalimbali za kiafya, basi vijana hawa wamekuwa wakifanya mafunzo chini ya uangalizi. Kwa kuwa hilo ni kundi la lazima, yani compulsory, vijana wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, hupokelewa katika kikosi cha Ruvu JKT ambacho kina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Kama nilivyosema hapo awali, kuna wengine wanakuja wakiwa na ule ulemavu wa kuonekana. Sasa hawa wametengenezewa miundombinu katika kambi iliyoko Ruvu pale mkoani Pwani. Jeshi la Kujenga Taifa linasisitiza kuwa kigezo cha afya kwa vijana hao wa kundi la lazima, yani compulsory, wanaokuja makambini wakiwa na changamoto za kiafya kinazingatiwa kwa kuwaweka chini ya uangalizi kama nilivyosema hapo awali. Jeshi la Kujenga Taifa linazingatia sheria, kanuni na taratibu za kitabibu Sambamba na kuzingatia mila na desturi za nchi yetu katika kutekeleza jukumu lake la msingi la malezi ya vijana. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni salama, yenye kuzingatia sheria na taratibu za miongozo ya malezi ya vijana, na pindi vijana wanapopokelewa makambini wanalelewa vizuri kulingana na mila na desturi za nchi yetu. Katika jukumu lake la malezi ya vijana, Jeshi la Kujenga Taifa linaendesha mafunzo ya vijana wa kundi la lazima kama nilivyosema, compulsory, na kundi la vijana wa kujitolea, yani volunteer. Na sote tunafahamu kwamba hawa vijana wa mujibu wa sheria wao wanafanya mafunzo yao miezi mitatu tu. Hii inatokana na ile mitaala ya chuo kikuu ya elimu ya vyuo vya juu. Mara baada ya kumaliza form 6 wanakuja JKT, wanafanya mafunzo yao miezi mitatu, baadaye wanakwenda kujiunga na elimu ya juu. Lakini kwa wale wanaofanya mafunzo ya kujitolea, yani volunteer, wao hawa huwa wanakuwa na mkataba wa miezi 24 ama miaka miwili, wakiendelea kupata stadi za kazi pamoja na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa taarifa sahihi zinazohusu malezi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, umma wa Tanzania unakumbushwa kuzipata taarifa hizo kupitia tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya. General, labda endelea kubaki hapo hapo. Kama kuna mtu ana swali, lolote tuulize swali tupate ufafanuzi. Sawa jamani? Leo show nasimamia mwenyewe. Kuna mwenye swali? Sawa, karibu. Mpelekeni microphone.
Asante, naitwa Oliva Nyerere, niko East Africa TV na East Africa Radio. Kiongozi, tatizo lililopo ni matumizi ya ile picha na si content kwamba wale watu kweli wana nani changamoto hiyo. Naomba uniweke sawa hapo kama ni picha au ni idadi ya watu.
Okay,
Ya, asante sana. Naomba nijibu swali la mwandishi ifuatavyo. Yaani picha iliyotumika ni ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wapo wanaendelea na mafunzo yao. Taarifa ambayo imeelezwa haina mahusiano yoyote na ile picha. Kama nilivyotoka kutoa ufafanuzi hapa, kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya ukimwi ilitoa taarifa yake tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 23 pale bungeni, ikielezea jinsi maambukizi yalivyo na jinsi hali ilivyo. Sasa katika kutoa takwimu mbalimbali pia waligusia kwamba wale vijana wanaomaliza elimu ya kidato cha sita na kwenda kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa huwa wanapimwa. Sasa katika kupimwa kuna baadhi yao kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2018-19 mpaka mwaka wa fedha wa 2020-21, kwa maana ya miaka mitatu, walibainika vijana hao idadi ya 147. Maanake nini sasa? Haina mahusiano. Sasa kwa mtu ambaye akiangalia ile picha afa akaangalia ile maelezo chini, akifanya mahusiano anagundua kwamba pengine vijana ambao wanakuwa wako ndani ya makambi pengine wanapata maambukizi hayo wakiwa katika mafunzo yao, na haiko hivyo. Ni kwamba vijana hawa wamemaliza shule mbalimbali za sekondari, wanakuja sasa kufanya mafunzo yao ya lazima haya compulsory. Wakifika kwenye makambi yetu sisi wanapimwa afya. Sasa katika kupimwa afya ndio ile idadi ambayo iliweza kutolewa taarifa yake bungeni ndio walibainika. Na baada sasa sisi JKT kuwabaini kwamba sasa hawa wamepata maambukizi haya, kwa sababu kuna vijana wengine wanakuwa hawaelewi kama wamepata maambukizi, ila baada ya kupimwa pale sasa ndio anaambiwa umepata maambukizi. Kwa hiyo kuna vijana wengine wana panic. Kwa hiyo sasa kupitia wataalamu wetu wa psychology walioko katika makambi yetu wamekuwa wakiendelea kuwapa counseling wale vijana, wanawapa ushauri na saha. Kwa hiyo wale vijana wameendelea pia kutibiwa, maana hili tatizo linaweza kaleta hata afya ya akili. Wameendelea kutibiwa na wale ambao wamebainika sasa wamefikia hatua ya kupewa dawa, walianza kupewa dawa. Kwa hiyo vipimo mbalimbali vimeendelea, Wameendelea kupewa ushauri na saa na wameendelea kufanya mafunzo yale chini ya uangalizi. Na ili waandishi wa habari niwahakikishie kwamba kuna baadhi ya vijana baada ya kuonekana wana hiyo hali kidogo walitaka kuchanganyikiwa, lakini baada ya kuweza kupewa ule ushauri vizuri waliweza kutulia, na hata baada ya kuendelea kuwafuatilia waliweza kufanya masomo yao vizuri sana walipokwenda kule kuendelea na elimu ya juu. Nadhani nimefafanua hapo.
Ndio, sawa. Kwanza nikushukuru sana General kwa ufafanuzi huu. Naamini ndugu zangu waandishi wa habari tutakwenda kupeleka taarifa vizuri kwa Watanzania, wale ambao taarifa iliyochapishwa mara ya kwanza kwenye mitandao na baadhi ya vyombo vyetu iliwapa uoga. Watoto waliotajwa kwenye idadi hii ni wale ambao walipimwa wakati wanataka kuingia JKT. Mmenielewa vizuri? Sio kwamba watoto wamekwenda JKT wakaenda kuambukizwa. Manake mkiliacha hivyo Watanzania wanaweza wakaogopa kwenda JKT, wakati mimi nataka niwahakikishieni pale sasa ndio salama zaidi kuliko hata huko Uswahilini. Kwa sababu kule watoto wanakaa, kuna miongozo, kuna usimamizi wa karibu, na watoto wanafundishwa utimamu wa mwili, wanafundishwa uzalishaji na mengine mengi. General, siku nyingine tutakukaribisha hapa uje mje mpige mambo ya kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa na miradi yao mingine mingi. Actually mwaka huu kuna tukio jingine kubwa, sitasema leo, lakini kuna tukio jingine kubwa wanataka kuja kufanya JKT kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, twende tukaseme hivyo. Lakini jingine kwetu sisi waandishi wa habari tukumbushane weledi. Na bahati mbaya sana baadhi yetu, sio wote, bahati mbaya sana mtu akiona tu utaona mtu mmoja aliwa na wanyama, na simba, basi inachukuliwa picha ya mtu yoyote inawekwa pale. That is not right. Sio sawa. Tuchukueni picha inayofanana na tukio, na hasa kwenye matukio haya ambayo ni sensitive. Sawa jamani? Ukichukua ligari limeharibika huko tu ukalifananisha na ajali fulani, sio sawa. Kwa hiyo lazima hii tunakumbushana sisi wenyewe. Lakini General, nikuhakikishie, hawa mimi ni wenzangu, waandishi wa habari wenzangu, tutakaa, tumeandaa mafunzo Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tutakaa, tutaongezeana ujuzi, tutakumbushana. Wengi hapo wameshasoma, tukumbushane mambo ya kiweledi, taaluma yetu, miiko yetu, maadili yetu, ili ajali kama hizi zisiweze kutokea. Naombeni sana tuendelee na moto wetu ule wa kufanya kazi vizuri. Wanafanya kazi nzuri sana sana sana. Ni ajali hizi moja moja zinatokea na tunapata changamoto sana ya mitandao ya kijamii ambayo baadhi yake inaendeshwa na watu ambao hawana taaluma ya uandishi wa habari, na ndio jambo ambalo tunalisimamia sasa hivi kwa ukaribu chini ya wizara kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu ambao wanazingatia taaluma, wanazingatia weledi, wanazingatia maadili ya uandishi wa habari.
Asante, nilikuwa tu nataka nitoe angalizo kwa sababu zile picha zimeendelea kutrend kwenye mitandao. Kwa hiyo ombi letu sisi Jeshi la Kujenga Taifa ni kwamba picha zile sasa zifutwe kwa sababu kama nilivyosema hazina mahusiano yoyote na habari, kwa sababu wale vijana ukiwaangalia waliopigwa picha wanatambulika, ni vijana wetu ambao tuko nao makambini, wanaoendelea na mafunzo, wanaoendelea na mkataba wao. Kwa hiyo picha zote ambazo zilikuwa zikiendelea huko basi zisiendelee, ziendelee kufutwa na Watanzania kwa ujumla tu waelewe kwamba ile picha ilitumika haikuwa sahihi pale. Lakini JKT ni sehemu salama, tuendelee kuwaleta vijana wetu waweze kupata stadi za kazi, stadi za maisha, na wakitoka pale watakuwa ni wakakamavu na ni Watanzania wenye uzalendo na moyo wa kulipenda taifa lao. Asanteni sana.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, Urahisi wa maisha.